Ile viwanda zitakuwa hapa, zitapata nafasi ya sawa na ya haraka ya kupeleka mali yetu kutoka hapa, ili tuwache kutumana raw materials. Kwa muda mrefu chai yetu, kahawa yetu, minerals tulizo nazo, avocado inaenda ng'ambo bila ya kufanyiwa processing. Na tumesema ili nafasi ya ajira ipatikane Kenya, tunataka hiyo mambo ya viwanda iwe hapa Kenya. Tuuze mali yetu ikishafanyiwa value addition, ikishafanyiwa processing, ajira zipatikane hapa na wale wakulima wetu waweze kupata pesa zaidi. Mnanielewa watu wa Kilifi jameni? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na hiyo special economic zone tumekubaliana tunajenga hapa kwenu. Pia tumekubaliana na nyinyi ya kwamba bado kuna wananchi wengi hawajapata stima makwao, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na huyu Tungule. Nasikia mnamuita ati Tungule, sijui hasa haswa, kwani kuna Tungule mwingine? Huyu haswa. Sasa huyu Tungule tumekubaliana na yeye, na vile vile tumekubaliana na gavana wenu na viongozi wale wa bunge wote wa Kilifi County. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 1,100,000, 2.1 bilioni ya kuunganisha nyumba za wananchi hapa Kilifi kati ya sasa na Disemba, nyumba 21,000. Tunataka hiyo kazi iendelee ili tuhakikishe kwamba stima inafika makwenu, tupunguze giza, ndio shetani ahame. Mnajua kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza?
Ni vivyo, ni vivyo famanya.
Mnajua shetani mahali anapenda mahali iko giza?
Mutwaile jizani.
Tuweke mwangaza ndio shetani ahame, ama namna gani? Ndio tumekubaliana na hawa wabunge wenu. Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba tutapanga pia nafasi za ajira, mbali na ile kupanga ajira hapa Special Economic Zone ya Vipingo, vile vile katika program yetu ya housing hapa Kilifi County kwa sasa serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 18 ya mambo ya affordable housing ya Kilifi County. Manyumba inaendelea kule Kilifi North, inaendelea Kilifi South, tumepanga ya kule Malindi, tumepanga ya kule Rabai, na tunataka tuhakikishe ya kwamba hapa Kilifi, hapa Pwani, tuhakikishe kwamba katika hiyo program tunaweka program ambayo itapanga ajira ya vijana wengi, ili tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Kenya inasonga mbele sambamba na sehemu zote za taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Na katika hiyo mpango vile vile tumesema tutawajengea hostels karibu 6,000 ya vijana wa hapa, wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, pia tutajenga hostels. Vile vile tutajenga masoko. Masoko ile tunajenga hii Kilifi ni masoko 9 kwa sasa. Tunatafuta mahali ya kujenga soko ingine 4. Tumetoa pesa tayari shilingi milioni 800 ya kujenga masoko hapa Kilifi, na tayari soko 5 inaendelea, ingine 4 tumetengeneza kandarasi, kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao, isiharibike, kuwe na cold room, kuwe na storage, kuwe na processing, ndio tuhakikishe kwamba mapato inapatikana na tuko na chakula ya kutosha. Watu wa Kilifi tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja, na ndio mmeona tumesema hatutaki siasa ya fitina, hatutaki pang'ang'a na porojo. Tunataka kila kiongozi kutoka MCAs wetu, wabunge wetu, magavana, wale mawaziri na sisi wote tufanye kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Hawa wananchi ni watu wako na akili. Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana. Wale wa kuongea tu porojo mingi na siasa ya bure, si mtawazamisha? Mtaenda nyumbani ama namna gani? Vile vile tumekwisha kubaliana ile mambo ya ardhi ya pwani. Tulikubaliana ya kwamba mambo ya mashamba hapa pwani tayari tumeweka pesa ya kutosha.
Kununua mashamba kutoka wale absentee landlords, na hawa mawaziri wanajua, hawa magavana wetu wanajua, ndio tunataka tuende mbele safari hii. Mwisho, nimefika hapa kwa hii barabara yenu. Hii barabara ilikuwa mtihani mkubwa, si ni kweli? Lakini uzuri kwa ushirikiano wa wale wawekezaji wenu wa hapa, county government yetu ya Kilifi, wizara yetu ya madini ikiongozwa na Hassan Joho na wizara yetu ya barabara, sasa hii barabara yenu inatengenezwa. Na mimi nataka niwaeleze wale wote, hii barabara tukifikisha mahali tunafikisha, mpaka tuisukume, mpaka tuhakikisha kwamba hapa tunaondoa vumbi, wananchi waweze kutembea kwa barabara ya sawasawa, turahisishe usafiri, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, wafanyabiashara waweze kufikisha mazao yao sokoni na Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Jaribuni, tumekubaliana? Vile vile maneno ya matibabu, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Kilifi, maneno ya matibabu, katiba ya Kenya inasema matibabu sio starehe ya wale wenye wako na uwezo ama matajiri. Matibabu ni haki ya kila Mkenya, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali. Mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 kuhakikisha kwamba hospitali kama hii naona pale, hiyo hospitali tunataka mwananchi aende kwa hiyo hospitali outpatient, atibiwe, aone daktari, apatiwe dawa, kama ni sindano apigwe.